Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa CCM wa Bara, Waheshimiwa viongozi wote mbalimbali mnaohudhuria hapa, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kiongozwa na General Mwamunyange na viongozi wengine wote, ndugu zangu, wazee wangu wa Dodoma, nataka nianze kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima. Asubuhi hii tukakutana katika tukio kubwa la kihistoria la nchi yetu kwa kumbuka mashujaa wetu. Pili, nimshukuru kwa dhati sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maneno mazito na muhimu aliyokuambieni. Nataka nikiri kwamba nimefurahi sana kwa kunipa heshima hii, lakini nashindwa nianze lipi nimalizie lipi, maana baada ya kuzungumza yeye na baadaye kuzungumza mzee wangu Mzee Mwinyi, sidhani kama kuna makubwa na mengi niyaseme, yote washasema wao. Mimi nisisitize jambo la msingi kwamba nakuombeni sana muyazingatie maneno ya busara na maneno ya hekima aliyosema Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kadhalika muyazingatie maneno ya busara na hekima aliyosema mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mimi nataka nikuthibitishieni katika jitihada za kuimarisha amani ya nchi yetu, kama Mheshimiwa Rais alivyosema, nitashirikiana naye kwa uwezo wangu wote alionipa Mwenyezi Mungu na nguvu zote, nitasaidiana naye na tumeanza kufanya kazi kwa karibu sana mimi na yeye. Nitajitahidi nifanye kazi naye kama nilivyofanya kazi na viongozi waliokwisha staafu sasa hivi. Nimeshirikiana sana na mzee wetu Mzee Benjamin Mkapa, nilikuwa makamu rais wake. Nafanya kazi na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, nilikuwa makamu rais wake. Lakini nimefanya kazi vile vile na viongozi wote hao kwenye chama chetu. Nafahamu uwezo wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ari yake, nia yake na jitihada zake za kuipeleka mbele Tanzania yenye matumaini makubwa. Kwa pamoja tutashirikiana. Ndugu zenu wa Zanzibar wako pamoja nanyi, hatuna wasiwasi. Yasikilizeni yanayosemwa, lakini yafateni. Tunakwambia sisi viongozi wenu, sisi tutakwambieni yaliyopo ya kweli na yanayopaswa kufatwa na kutekeleza. Wengine watasema ya kwao, maneno ya kupita kama vile kelele za mlango hazimkeri mwenye nyumba kulala usingizi. Ndugu zangu na wazee wangu Dodoma, sisi ni wamoja, tuna lengo moja, tuna nia moja ya kuijenga nchi yetu. Kazi kubwa hii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake wote, akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na viongozi wote wa serikali aliowateua sasa na watakaowateua baadaye. Wote hao watajitahidi wamsaidie, na mimi kwa upande wa Zanzibar tutasaidiana, na tumeanza kazi vizuri. Kasi yake mmeisikia, kasi yake mnaijua, madhumuni yake ameeleza wakati wa kampeni na sasa anatekeleza. Dodoma hoye! Nataka nimalizie salamu zangu hizi Kwa kusisitiza sana kwamba hakuna mbadala wa amani, na amani ilipovunjika kuirudisha ina kazi kubwa sana. Tunapaswa, ndugu zangu na wazee wangu, tuzingatie maneno ya rais wetu, tuishi kwa amani, tusivunje amani, tusidharau amani, tuipende amani, tupendane sote. Sote ni wamoja. Tanzania ni yetu sote. Jukumu letu la kuijenga Tanzania ni letu sote, chini ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ana mwelekeo mkubwa, anaongoza ilani ya CCM aliyoinadi yeye mwenyewe na makamu wa rais na wabunge wengine. Ilani ile inahitaji itekelezwe. Sote tuna jukumu hilo, na imani na matumaini makubwa kwamba tutamuunga mkono rais wetu, tutamwombea Mwenyezi Mungu ampe uwezo na nguvu, ampe maisha marefu yeye na familia yake na wazee wake na Watanzania wote kwa jumla. Dodoma hoye! Nakushukuru sana, asanteni sana.